Kila kukicha dunia na maajabu yake, hakika ni hatari kabisa. Lakini kuna vitu vingine vinafurahisha kabisa duniani vinavyotokea, hususani kwa masuala ya teknolojia. Marekani wanapozidi kufanya juhudi kadha wa kadha kuweza kupiga hatua mbele kiteknolojia, lakini mataifa mengine nayo yakiiga ubabe huo huo bila hata kusita hata kuogopa. Hasa tukiangalia kwa ndugu yetu kule Kim Jong Un almaarufu hapa Tanzania kwa Kiduku. Lakini usikose kusubscribe channel yetu hii kwa kubonyeza alama ya neno subscribe, kisha bonyeza kengele, alafu gonga kwenye all, utakuwa unapata taarifa za video zetu zote. Tuendelee. Na inasemekana hivi karibuni North Korea au Korea Kaskazini kwa kutumia wataalamu wake wa kompyuta ambao ni hackers wa Korea Kaskazini kwa Kiduku ni hatari mno kwa fedha za mtandao ambazo zinajulikana kama Bitcoin au cryptocurrency. Cryptocurrency ni fedha ambazo zinamilikiwa kimtandao na hazichapishwi, zinadhibitiwa na blockchain ambayo sasa fedha inaweza kuhama kwenda kwa mtu mwingine na kwa mwingine, na wakajua kwamba hii hela ipo kwa nani kwa muda huu na inatumikaje, na inazuia kwamba mtu aweze kufanya double spend au atumie mara mbili zaidi. FBI mwaka huu 2022 April wamelalamikia North Korea, wamesema hackers hao wameiba dola milioni 600 kwa mkupuo. FBI imewalaumu hackers waliohusishwa na serikali ya Korea Kaskazini kwa kuiba zaidi ya dola milioni 600 mwezi wa 3 2022 mwaka huu kwenye kampuni ya magemu ya video. Uchunguzi wa FBI umethibitisha kuwa kundi la Lazarus na APT38 au APT38 limehusika kuiba dola milioni 620. Kampuni hiyo ya magemu ambayo iliweka utaratibu ili kwamba wanaocheza game kwenye kampuni yao inawezesha kujipatia cryptocurrency, hizo fedha za mtandao, na iliwezesha mfumo wa wacheza game kujipatia cryptocurrency hivi. Hivyo Korea Kaskazini baada ya kucheza na kodi au kucheza na kompyuta walifanikiwa kuingia kwenye kampuni mojawapo ya kuchezesha magemu, ambapo kampuni hiyo ya magemu iliwezesha mfumo wa wanaocheza magemu kujipatia cryptocurrency. Hivyo hackers hao walicheza na blockchain. Inasemekana wizi wa mtandao cyber attacks imekuwa ni moja ya chanzo cha mapato huko Korea Kaskazini kipindi hiki cha uongozi wa Kim Jong Un. Hivyo wamefanikiwa kuiba hizo fedha na Marekani wamelalamikia North Korea kwa tabia hiyo. Cryptocurrency ni hela ambazo ipo kwenye mfumo wa digital ambazo zinadhibitiwa na blockchain ili mtu asiwezi kutumia maradufu au double spend. Asante sana, mimi ni msimuliaji wako Paul Alois Mgaya.